Bilioni 100 na zaidi ilichukuliwa kutoka system ya SHA. Auditor General ameweza kuzungumza. Sijui sasa rais, uongo gani ingine utaongezea? SHA is not working because you as a person, President William Ruto, did irregular procurement, na wewe mwenyewe ulisimama ili wizara ikifanya hiyo kazi ili uwe beneficiary wewe mwenyewe. Basi kama wabunge tulikuja hapa ili kwanza tukemee namna ambayo National Cohesion and Integration Commission wanavyofanya kazi. Tumeona jana mumeweza kutoa statement yenyu mkizungumzia aliyekuwa naibu wa rais ama naibu wa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, lakini kinachotushtua, hamuwezi kuongea wakati Mheshimiwa Dan Wanyama anazungumzia jamii moja. Hamuwezi kuzungumza na kumwandikia statement ama kumuuliza wakati Mheshimiwa Kaluma anasema jamii yao itabadilishwa na jamii nyingine. Iko watu wengi wanazungumzia mambo ya jamii zao, hamuoni. Lakini wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua anazungumza kuhusu watu ambao wamefinyiliwa na serikali, watu ambao Mheshimiwa Rais anapanga kuwatoa kwa nafasi zao za kikatiba kama vile Martha Koome, Chief Justice, hapo mnazungumza. NCIC ni mpaka mtoe orodha yenu na mseme vile ambavyo nyinyi hufanya kazi. Kwa nini muongeleshe Rigathi Gachagua na hamuwezi kuongelesha viongozi wengine ambao wako na matamshi ya kugawanya nchi kiasi cha kusema jamii moja itengwe kwa serikali hii ya William Ruto? Pia ni vizuri tuwaeleze kama kuna chochote mnataka kufanyia kiongozi yeyote, mharakishe sana. Lakini tutakuwa tukingojea watu wengi ambao wameweka matamshi tofauti kuhusu kugawanyisha nchi hii kwa misingi ya ukabila, wengine hata kwa dini. Mumeona hata wale wachache wa kutoka sehemu fulani walitaka hata kugawanya na kusema kwamba jamii za kutoka nje, aliens, waletwe Kenya na wako sawasawa. Kwa hivyo NCIC sisi tunawaeleza, tunangoja tuone criteria watatumia, na hivi karibuni tutapeana majina ya watu wametolewa kazini kwa misingi ya kabila yao. Kwa wiki zingine mbili tutatoa hayo majina ndio watueleze, na tutawaandikia barua rasmi watueleze kwa nini hawazungumzi wakati watu wanalengwa kwa sababu ya misingi ya ukabila. Nikimalizia, leo ni dhahiri shahiri Mheshimiwa Rais na serikali yake na Wizara ya Afya wamekiuka katiba, wamehujumu idara ya afya na walifanya kutenda ambaye ilikuwa ina ukora ndani yake, haikuwa sawasawa. Pia imeonekana